La kwanza, kulikuwa na hoja ile ambayo ilitokana na malalamiko yaliyotokea katika bunge la bajeti ya kutoza VAT, kodi ya ongezeko la thamani, kwenye umeme ambao unauzwa na TANESCO kwa ZECO. Na swala lilikuwa kwamba kwa nini marekebisho haya hayakuletwa kwenye muswada wa sheria mbalimbali wa mwaka 2018 ili kuweza kumaliza malalamiko.
Waheshimiwa wabunge, hasa mnaokaa huko nyuma, CCM kule nyuma kule, yaani mmegeuza kuwa ni. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasema hoja ilikuwa ni kwa nini hatujaleta marekebisho kwenye mswada wa sheria mbalimbali ili kujibu malalamiko ambayo Mheshimiwa Saada Mkuya aliyaeleza bunge lililopita. Mheshimiwa Spika, labda niseme tu kwanza sheria yenyewe ya VAT tunajua ilianza kutumika mwaka 98, na kwa mujibu wa sheria ile bidhaa zinatozwa VAT ikiwa ni pamoja na umeme, na ile sheria ikafanyiwa marekebisho tukapata sheria mpya ya VAT ya mwaka 2014, na bahati nzuri wakati ule Mheshimiwa Saada ndiye alikuwa waziri wa fedha. Sasa katika utaratibu ule ZECO ilikuwa inalipa VAT wanaponunua umeme, halafu mamlaka ya mapato ikawa inarejesha VAT kwa waziri wa fedha wa Zanzibar. Lakini utaratibu huo ukazusha malalamiko mengi tu, ikiwa ni pamoja na matatizo ya marejesho ya VAT, masuala ya uhakiki na kadhalika. Lakini pia wauzaji wa re-exports nao wakawa wanalalamika, ambayo ikapelekea turekebishe ile sheria Juni 2016 kupitia mswada wa fedha wa mwaka 2016. Na tulichofanya ni nini? Tulichofanya ni kwamba umeme utozwe VAT kwa kiwango cha 0% kwenye bidhaa ambazo zinatengenezwa bara na kuuza Zanzibar. Kwa hiyo bidhaa zote ambazo zinazalishwa bara zitozwe VAT, lakini kwa kiwango cha 0%. Na kadhalika upande wa pili nao. Ndio marekebisho ya msingi tuliyofanya mwaka 2016. Shida ikaja kwamba ZECO wakatafsiri kwamba umeme ni bidhaa, lakini sheria inasema bidhaa. ZECO wakatafsiri kwamba umeme ni bidhaa na kwa hiyo unatakiwa uwe zero rated. Sasa ubishani umekuwa hapo, umeme ni bidhaa au sio, ni huduma. Kwa hiyo haya ndiyo tumekuwa nayo. Hilo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, nyuma kidogo, mwaka 2008 EWURA ilipandisha bei ya umeme kwa asilimia kama 21.7, na ikafanya hivyo kwa makundi yote ya watumiaji wa umeme, wale wanaonunua jumla na wale wa umeme wa majumbani. Sasa lilipofanyika hilo, ZECO wakalipinga na wakakataa kabisa kulipa umeme kwa hivyo viwango vipya. Sasa matokeo yake ikawa kwamba malimbikizo yanayotokana na hiyo tofauti ya bei, tofauti ya VAT yamekuwa yanaendelea hivi, lakini pia hata ile tozo ya EWURA yenyewe. Kwa hiyo deni limekuwa mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Juni, lile deni ukijumlisha vyote limefikia takriban shilingi bilioni 138.7.
Na kati ya hizo za kodi peke yake ni kama bilioni 20.4. Sasa ninachojaribu kueleza ni nini? Ninapojaribu kueleza ni kwamba jambo hili ni pana. Ni kweli kabisa dhamira yetu ilikuwa ni kwamba tungeweza kuleta marekebisho katika bunge hili, lakini jambo hili ni pana. Kama nilivyosema, kwanza kuna mgogoro kati ya ZECO na TANESCO juu ya ulipaji wa hiyo VAT baada ya yale marekebisho tuliyofanya katika mswada katika sheria ya fedha ya mwaka 2016. Lakini la pili, ZECO wakalalamikia viwango vya bei ya umeme ambavyo vilikuwa vimewekwa na EWURA. Lakini sio tu hivyo, bado tuna changamoto. Sisi tuna sheria ya VAT kama ilivyorekebishwa mwaka 2014, lakini Zanzibar nao wana sheria yao ya VAT. Sasa hapa kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa mfano, sisi sheria ya VAT ya mwaka 2014 inatoza VAT kwenye huduma za simu, interconnection charges, na tunafanya hivyo kwa kiwango cha 0%. Lakini sheria ya VAT Zanzibar ya mwaka 1998 inaelekeza kuwa huduma zote kutoka bara hazistahili kutozwa kuwa zero rated. Kwa hiyo na hili linalalamikiwa sana na wadau upande huu wa Muungano. Lakini sio tu hivyo, ukiangalia ile sheria ya VAT ya mwaka 2004 hainipi mamlaka kama waziri wa fedha kuweza kusamehe VAT kwenye huduma, ikiwa ni pamoja na kwenye umeme. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Ninachosema ni hivi, jambo hili ni pana, mawanda yake ni mapana,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
tusingeweza kuleta, naomba unipe nafasi,
Nitakupa nafasi lakini tulia tu kidogo.
tusingeweza kufanya marekebisho yale ambayo tulikuwa tumeahidi kufanya kwenye bunge lililopita. Sasa tumefanya nini? Tumefanya mambo kadhaa. Moja, kama serikali, yamekuwepo majadiliano kati ya TANESCO na ZECO juu ya vile viwango ili waweze kupata kiwango mwafaka cha bei ya umeme, na haya ni ya muda mrefu toka 2013 wanazungumza. Lakini la pili, Wizara ya Nishati na EWURA wamekuwa wametafuta mtaalamu mwelekezi ambaye anafanya study inaitwa Cost of Service Study, ili sasa kuweza kujua gharama ya kutoa huduma ya umeme kwa wateja mbalimbali, hawa wa jumla na hawa wa majumbani, hivi ni nini hasa. Na haya ndiyo yatatuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Lakini kwa upande wetu kama Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Spika, tumeandaa waraka tayari, ninayo rasimu ya waraka na rasimu hii imefikia ngazi ya kupata maoni ya wadau, ikiwa ni pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wameshapelekewa rasimu ya waraka, Mheshimiwa Spika, na ninayo rasimu hapa ili tuweze sasa kupata uamuzi rasmi wa serikali juu ya jambo hili. Na ndio hii itatuwezesha tuseme turekebishe sheria ya VAT ile sura ya 148, na kwa hiyo ni muhimu serikali iweze kujipronounce kwa maana ya kwanza kuondoa hizi kero ambazo zimekuwepo muda mrefu, lakini pia kuweza kuona madhara yake ya kufanya hivyo ni nini. Kwa mfano upande wa mapato iko wazi kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilichotaka kueleza ni kwamba marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2018 hatukuweza kufanya hivi ili tuweze kuaccommodate haya mawanda mapana ambayo ninajaribu kuyaeleza. Mheshimiwa Spika,
Muda uko upande wetu, malizia Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Saada, nilikuahidi kukupa taarifa uliyotaka kutoa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na namshukuru sana Laitani kama hili nisingelisema leo, haya maelezo yasingetoka leo, lakini nashukuru. Nilikuwa nataka kumpa taarifa Dr. Mpango ni kakaangu halisi kabisa, kwamba sheria ya VAT ya mwaka 2014, wakati huo Saada Mkuya Salum ndio alikuwa waziri wa fedha, tumeweka kifungu namba 48. Naomba nisome kifungu hicho. Nasema supply of essential services where water, gas, oil, electricity or thermal energy is supplied through a pipeline, cable or other continuous distribution network and delivered to a place in Tanzania mainland or from a place in mainland Tanzania to a place outside the United Republic, such outside the United Republic of Tanzania. Such supply shall be treated as a supply made in mainland Tanzania. This is the VAT Act ambayo mimi pamoja na bunge lako, ni bunge lako tukufu lilipitisha. It doesn't say anywhere kwamba supply ambayo inakuwa made in Zanzibar, inatoka Tanzania mainland, made in Zanzibar, itatozwa, place of taxation itakuwa ni Tanzania mainland. It doesn't say that. Kwa hivyo kwamba tukienda kwenye reference ya marekebisho haya, kwanza sheria, hata hichi kifungu Mheshimiwa Spika hakiipi mamlaka TANESCO kuitoza VAT zero. Hata hichi kifungu ambacho mimi nakisoma. Kwa hivyo nilikuwa nataka kumpa taarifa kakangu kwamba hii ndiyo sheria ambayo tulipitisha. Mandate ya TANESCO kutoa VAT, kwa sababu tunajua principle ya VAT ni kwa mlaji wa mwisho. TANESCO haina mandate ya kutoza VAT kwa umeme ambao raw unaonunuliwa na ZECO.
Asante sana, wala sina haja ya kukunyanyua tena Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Unless una opt hivyo. Si nia yangu kufungua mjadala mkubwa katika jambo hili, lakini kama kuna kitu nataka kusema nisikuzuilie.
Mheshimiwa Spika, nimuombe tu, hapa tulipofika tumefika pazuri. Mheshimiwa Saada na timu yake na Wazanzibari wengine walete hayo maoni kule kwenye process ambako tumeshafikia. Tunakwenda vizuri, na nisisitize tena, ni muhimu sana muungano huu wote tunaapa kulinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuifanye kwa busara, kwa faida ya pande zote mbili, tusiende kwa jazba kabisa. Tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba muungano wetu unaimarika. Niseme hayo tu.
Nini?
Asante Mheshimiwa Spika. Kiukweli Mheshimiwa Waziri analidanganya bunge lako. Anadanganya, anasema anafanya process, sio kweli. Ili jambo tushalizungumza sana katika maeneo mbalimbali. Usidanganye, huu muungano ni wetu sote. Sasa usitaki kuleta tofauti ikaonekana kwamba kuna mvutano baina ya muungano pande zote mbili. Ili jambo lifike pahala leo liishe hili jambo. Asante Mheshimiwa Spika.
Hayo maneno uliyosema hayo si kweli, kwa hiyo hayo nayafuta kabisa. Kwamba waziri analidanganya bunge si kweli hata kidogo. Ametoa maoni ambayo ndio msimamo wa serikali. Sisi wenzenu kwa kweli tungependa jambo hili liishe kama tulivyosema last time. Yani liishe tu. Liishe. Halina afya hata kidogo kwa nchi yetu. Kwa hiyo hao wataalamu wakeshe, liishe. Liishe tu. Sasa kwa sababu ahadi ilikuwa ni bunge hili, basi tunasogeza ahadi kwa bunge lijalo. Na bunge lijalo haliko mbali sana. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli mtakapotoka hapa basi mjitahidi bunge lijalo basi tusikie lugha nyingine ili tuendelee na mambo mengine. Na tunajua ni kubwa na lina mambo mengi, lakini ni muhimu liishe kwa sababu ya interest kubwa zaidi za muungano wetu, na kwenye uwanja wa kisiasa ndio ataeleweka kabisa. Nasikia baadhi ya lugha zinazosemwa hapa, watu wana hasira kweli kweli hapa. Kwa hiyo liishe.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.